Mwema. Maana kama ingeingia na hofu, sikiliza, mimi nilikuwa ninatafakari, ninakula kwa kwenda sokoni, halafu ninakunywa baada ya kuwa nimetoka sokoni, halafu nikajiuliza hili tamko likitoka watu wote ndani. Nikawa nafikiria siku moja tu na wale watoto wangu wote kwisha. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Hebu mchapie makofi mazito huyo Yesu. Yesu wetu asifiwe. Tunahitaji kuwapata viongozi wajasiri. Tunahitaji kuwapata viongozi wanaomcha Mungu. Tunahitaji kuwapata viongozi ambao wananyenyekea chini ya Mungu, hawafanyi kama maigizo. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Na sasa tunatembea ndani ya siku tatu. Baba anasema tulianza kwa maombi, halafu tumalize kwa nini? Kwa maombi. Na imani leo tunahitimisha siku ya tatu, maombi ya nchi nzima, aliyemo na asiyekuwemo, anayemjua Yesu na asiyemjua Yesu, wote siku tatu. Tunamshukuru nani? Mungu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ndio maana nahisi hata kwenye lile andiko linasema Yesu anawajua walio wake, hata wale ambao sio wa zizi hilo wamo humo na wanasikia sauti hiyo. Na sisi tunawaambia wale wanaomkataa Yesu kuwa sio Bwana wala sio Mwokozi, yeye anawapenda, yeye anawahitaji, yeye anahitaji wakusanye, na neno hili linawafikia hata wao wajue ya kwamba Yesu wetu ana ubaguzi, anapenda taifa letu. Ndio maana amefunika taifa la Tanzania. Tunatembea kifua mbele na Kigoma tunaendelea kujivuna. Habari ya korona hamna kitu, si sawa? Sasa kama korona yupo kwenu, ameshamchukua. Wapendwa, Yesu asifiwe. Kwani sisi Kigoma tulikuwa wazuri kuliko nchi zile ambazo zimeendelea? Tanzania tulikuwa na umakini gani wa kujikinga zaidi kuliko nchi matajiri wanaohangaika hivi? Ni kwa neema ya pekee. Mchungaji mwema mkono wake ameweka kwa taifa la Tanzania. Chapie makofi mazito sana huyo Yesu. Jambo la nne, mchungaji mwema huganga majeraha. Zaburi ya 147. Zaburi ya 147. Mchungaji mwema anaganga majeraha. Zaburi 147 mstari wa pili na watatu.
Bwana ndiye aijengaye Yerusalemu,
Bwana ndiye anayejenga Tanzania na dunia yote.
huwakusanya waliotawanyika wa Israeli, huwaponya waliopondeka moyo na huziganga jeraha zao.
Yesu asifiwe sana. Bwana ndiye anayejenga Yerusalemu. Asubuhi ya leo tunasimama na mataifa yote wanaoabudu pamoja na sisi, tunawatangazia habari njema ya kwamba Bwana ndiye anayekusanya waliotawanyika. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ondoeni hofu wapendwa, yeye yupo kwa ajili yetu. Hali ilivyokuwa ilikuwa inatisha, lakini ni nani awezaye kutuliza mioyo iliyoraruka? Ni Yesu Kristo peke yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Mataifa mengi sasa hivi ni vilio tele, malaki na mamilioni yanaendelea kuteketea, watu wengi wameendelea kuhangaika, na wengine tunavyosema wako vizuizini. Ni nani atoke?
Agange majeraha yao. Tuseme wote kwa pamoja, ni Yesu Kristo pekee. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Huyu akitokeza kwa watu waliofungiwa ndani, wataiona neema ya pekee. Huyu akitokeza kwa watu ambao wako kizuizini, wataiona neema ya pekee. Huyu akitokeza kwa watu wote wenye shida mbalimbali, huyo ataganga majeraha yao, na hatimaye utaona ya kwamba wanafurahi, wanashangilia, wanamtukuza Bwana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Ni Yesu pekee awezaye kutuhudumia. Ni Yesu pekee awezaye kuondoa shida ulionayo. Ni Yesu pekee awezaye kuona uchungu wa kile ambacho kinakukwaza, wa kile ambacho kinakusumbua. Umekosa amani, unahangaika. Nakwambia asubuhi ya leo, tusigeuke kushoto, tusigeuke kulia, tumtazame Yesu peke yake. Yeye anaweza mambo yote. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Asubuhi ya leo naomba nikushauri mwana Murusi. Asubuhi ya leo naomba nikushauri na wewe ambaye unashiriki ibada hii, ya kwamba mataifa yote wapendwa, tuache dhambi. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Dhambi ni mbaya sana. Dhambi inatutenga na uso wa Bwana. Dhambi inamrudisha huyu Yesu msalabani. Dhambi inatufanya turudi utumwani. Dhambi inatufanya wapendwa tuishi maisha ya hofu. Dhambi inatufanya wapendwa tukose raha katika dunia hii. Wapendwa, ni kusini kuombe, tumgeukie Bwana, tuache dhambi, tutubu. Baada ya kutubu tutauona uso wa Bwana. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Tumgeukie mchungaji aliye mwema, Yesu Kristo atakusamehe. Yesu Kristo atakuweka kuwa huru. Niwaambie hata marais wanaohangaika, mahangaiko yao hayatafanikiwa wasipomrudia huyu Yesu. Turudi kwa Yesu. Yesu ndiyo mafanikio. Yesu ndiyo njia ya kweli. Yesu ndiye awezaye kutuliza dhoruba. Yesu ndiye awezaye kuonekana na kusawazisha tena upepo uliokuwa unasumbua na hatimaye akautuliza, na mataifa yote akamshukuru Mungu. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Naomba baada ya kusema haya, tunaendelea kumshukuru Mungu wetu aliyepitisha neno.